Welcome again. Katika video yangu ya leo ningependa tushare kitu kimoja kuhusiana na hii kitu inaitwa mbegu za maboga. Mbegu ya maboga. Yep. Okay. Mbegu za maboga. Hizi ni mbegu za maboga ambazo tunanunua zikiwa zimeshamenywa, zimekuwa packaged kwenye package, zimekuwa package na wanauza madukani, kwenye maduka tu ya kawaida ya chakula. Kwa hiyo nataka leo tuongelee umuhimu wa mbegu za maboga. Sijui kama wengi wanajua kwamba mbegu za maboga ni sosi kubwa au ni sosi nzuri sana ya zinc, ya mineral zinc, kuna protinium, kuna magnesium, kuna vitu mbalimbali. Lakini leo nataka tuongelee kwa utofauti kidogo. Wengi nawajua kwamba kina mama wengi ambao huwa wamejifungua hasa Tanzania hupenda kutumia mbegu za maboga au unga wa mbegu za maboga kwa ajili ya kuongeza maziwa consumption, kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa maziwa na hivyo kupata maziwa mengi kwa ajili ya watoto. Lakini leo nataka tuongelee hii kwa namna tofauti. Umuhimu wa mbegu za maboga, umuhimu wa mbegu za maboga kwa afya ya binadamu. Okay. Sasa kama ambavyo nimeshasema, mbegu za maboga zenyewe ni sosi kubwa sana ya mineral ya zinc, na mineral ya zinc kwenye mwili inafanya kazi kubwa sana kama kuleta, kuongeza au kuimarisha, tuseme kuimarisha kinga za mwili. Na tunavyojua mwili unafanya kazi kulingana na seli za mwili ndo ambazo zina function kwenye mwili. Ukiachana na mambo yote ya anatomy, kitu kinaitwa seli, na hizi seli za mwili ndo ambazo zinabeba uhai wa binadamu. Seli ikifa sehemu, kwa mfano ikafa seli zikafa kwa wingi kwenye eneo fulani, ndo utasikia mtu huyu ana kansa. Seli zimekufa kwenye kizazi, utasikia mtu huyu ana kansa ya kizazi au ana kansa sio ya nini. Kwa hiyo seli zikifa, manake binadamu ndivyo ambavyo anakufa polepole. Lakini seli zikihuishwa na kinga ya mwili ikiongezeka, utarudi kwenye mambo ya anatomy, wataalamu mtasoma jinsi ambavyo mwili huwa una fight kulingana na magonjwa. Leo sitaingia huko deep, lakini kuna namna ambavyo mwili hujikinga, kuna kinga za mwili, kuna namna ambavyo mwili hufight, kuna zile seli nyeupe, seli nyekundu, kuna seli nini za damu. Basi kuna namna mbalimbali ambavyo mwili huwa unajikinga na magonjwa. Lakini pamoja na kujikinga, basi kuna namna ambavyo kuna some kind of vitamin au tuseme, yani vitamin, vyakula tunavyokula vinaingia mwilini, vinasagwa sagwa, lakini vinakuwa vimebeba tunaita vimebeba nutrients mbalimbali ambazo zinaenda kufunction kwenye mwili. Ndio maana wanasema usile tu chakula kwa sababu unakula, unatakiwa kula chakula kwa sababu unajua ni kila hiki kina function hivi. Ukila hivi, na kuna vyakula uki overdo vinaenda kuleta hasara badala ya kuleta faida. Kwa mfano vyakula vya wanga, vyakula vya sukari, kila kitu kikizidi, wanasema nani, kitu kikizidi, everything if it's too much is harmful. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye mwili wa binadamu. Lakini leo tusiingie huko sana, nataka tuongelee tu umuhimu wa zinc ambayo specifically inapatikana kwenye mbegu za maboga, ambapo inaweza ikasababisha kukulinda mwili wako, kukuponya na hata vile yani kutengeneza immunity zako zikawa very strong. Nina mfano ulio hai hapa. Unaona hii mbegu za maboga, in short kwamba mbegu za maboga ni nzuri sana kwa ajili ya kuongeza kinga ya mwili, kuimarisha kinga ya mwili na kukinga mwili, kupambana mwili upambane na magonjwa, kwa sababu kinga ikiwa juu ya mwili, maanake mwili una uwezo wa kupambana na magonjwa nyemelezi ambayo yanaweza kupata mwili kama vikohozi, vifua, mapele, madonda na vitu kama hivyo, mapunye na vitu kama hivyo. Sasa nina story moja ambayo ningependa kuishare. Sijawahi kuishare, lakini leo nimekumbuka tu nikasema ngoja niishare hii story. Mtoto wangu akiwa mdogo sana, nafikiri na miezi kama 5, unajua yeye alizaliwa na nywele nyingi sana. Alizaliwa na manywele mengi. Yaani nakumbuka hata hospitali alipozaliwa tu daktari akasema, Oh my God, huyu mtoto mbona ana nywele? Nakumbuka nesi walivyompokea wakampeleka kule kumsafisha safisha, wakarudi wamembana kibanio cha nywele kwa sababu alikuwa na nywele, wakambana vile vibanio kama cha kipepeo cheupe. Picha zake za utoto zipo, lakini sijui ziko wapi. Alionekana yani kakiwa kamezaliwa kamewekwa kakibanio kadogo keupe, kwa sababu nywele zilikuwa ni nyingi, yani mpaka manesi waliona oh my God, wakamweka tu kakibanio hapo, unaona. Kwa sasa alipozaliwa na zile nywele, kwa sababu mimi unajua ndo mtoto alikuwa wa kwanza, I don't know anything. Kwa hiyo nafikiri kiutaratibu watu huwa wanawakata nywele, I don't know watoto wakizaliwa, sina uhakika, lakini mimi wa kwangu sikumkata kwa sababu I didn't know anything. Na unajua nimezalia huku ugenini, mamangu hayuko huku. Kwa hiyo nikamwacha mtoto na zile nywele. Kwa hiyo katika kuendelea akaproduce something like majipu kwenye nywele. Akaanza kupata vidonda vidonda nafikiri. Baadaye nisafiri kurudi Tanzania, unajua, nikaona niende nikapumzike. Kwa hiyo mama yangu akawa ananisaidia kulea huyo mtoto. Lakini kwa kadri siku zinavyoenda ndivyo ambavyo madonda yanatokea, kwa sababu ni kama sio mapunye, ni madonda kama majipu majipu, ni kama infection kama something. Kwa hiyo mama yangu akashauri akasema, oh my God, tumnyoe nywele kwa sababu hujawahi kumnyoa, tumnyoe nywele zote tumkongue, and then ili tuweze kumsafisha, iwe rahisi kumsafisha ili iweze kusaidia hivi vidonda kukauka. Kwa hiyo vilikuwa vinatoka vidonda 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 vidonda, unaona, kwa sababu tu nafikiri zile nywele alizozaliwa nazo zilikuwa ni nyingi, kumbe labda nilipaswa kunyoa, I don't know about that, I didn't know. Kwa hiyo yale madonda yalivyoendelea, tukampeleka kwa daktari. Kumbuka huyu ni mtoto mdogo wa miezi 5 hivi, anaelekea 6, ni kadogo. Tukaenda kwa daktari Tanzania, akasema apewe antibiotic ya watoto ile ya maji. Kwa sababu vile vidonda anatakiwa vikauke, unaona, vilikuwa ni vidonda vinavyotoa maji. Tulivyoenda kununua pharmacy, tukajaribu kumpa ile dawa kwa sababu yani I don't know, akaitapika yote. Kwa hiyo mwili wake, system ya mwili ikaikataa ile dawa, akaitapika. Unaona, alivyoitapika nikaanza kuwaza sasa huyu mtoto, na unajua Tanzania ni joto, joto na vidonda, basi akawa anaumia analia. Nikasema oh my God, what should I do? From nowhere nikakumbuka zinki huwa mara nyingi inasaidia kuleta immune ya mwili na kama kuna madonda yanakauka, kama kuna chochote kile kinakauka, yani chochote kama vidonda vidonda, anything infection yoyote ambayo imepata mwili, huaga zinki ina kawaida ya kukausha. Lakini kwa sababu huyu ni mtoto na antibiotic imegoma, na hata hivyo antibiotic sio nzuri kwa mtoto mdogo, kwa hiyo nilifurahia kwamba iligoma, mwili wake uligoma. Kwa hiyo nikaja na plan B, yani from my brain tu ikaniambia kwamba let me try mbegu za maboga. Na sasa kipindi hicho alikuwa ameshaanza kunywa uji mwepesi. Kwa hiyo nikamwambia mama, naomba tununue mbegu za maboga. Tanzania hakuna kama hizi ambazo zimeshamenywa, ziko zile ambazo ziko kwenye maganani yake, maganda yake. Kwa hiyo sasa ikawa ni kazi moja, ikifika jioni tunamenya kidogo, sio vingi, yani kidogo kwenye mkono hapa kidogo tunamenya, alafu nikitengeneza ule uji wake na saga na blender kale kanani vile mbegu za maboga na saga na blender na changanya kwenye uji. Nikaanza kumpa ule uji. Ndani ya wiki moja vidonda zile zilikuwa zinatoka vipele vipele kwenye kichwa vilikauka kau. Yaani vilikauka na vikaisha na havikurudi tena, ni kama vile mtu ambaye amepewa dawa, vilikauka. Hapo ndo nilipata surprise, nikasema oh my God. So hii kitu ina a lot of zinc, na hii zinc ni kweli ina function kweli kweli kwenye mwili. Kwa what do I want to share today ni kwamba mwili wa binadamu unategemea sana na vyakula tunavyokula. Kula tunavyokula vina uwezo wa kutengeneza, wa kujenga mwili, na lakini wakati huo kama ukizidisha vyakula fulani kama vya wanga, sukari, una uwezo pia wa kuharibu mwili. Lakini kuna baadhi ya vyakula au mbegu mbegu kama mbegu za maboga ni muhimu sana, na hizi ni mbegu ambazo zina zinki nyingi. Kwa hiyo kwa wale watu wenye challenge, naongelea watu, mtoto wangu nilimpa tu kipindi hicho na vilivyokausha niliacha, vile vipelepele kichwani vilivyokauka nikaachana navyo. Kwa hiyo ina maana mwili ulijiseti ukajitune kwenye immune yake, kakausha kila tule tu vidonda twa kichwani, akawa yuko salama, nikaachana navyo.
Kwa hiyo kwa nini na share video hii? Nina share video hii namba moja, zinc au mbegu za maboga ina utajiri mwingi sana wa madini ya zinc, na madini haya ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu, yanakomaza, jenga au yanaimarisha kinga za mwili. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wana tatizo la kiafya, afya hasa hasa wale wenye matatizo ya wanasema nini, kinga za mwili ambao kinga zao kidogo zinashuka, labda kulingana na maradhi, labda ni wagonjwa. Naongelea wagonjwa wote, sio tu wagonjwa magonjwa ambayo ya upungufu wa kinga mwilini. Naongelea watu wenye magonjwa mbalimbali, naongelea watu wenye magonjwa hata ya kansa, saratani, namaanisha wenye magonjwa mbalimbali. Ukisoma kwenye internet, kwenye Google, watakwambia benefit za mbegu za maboga. Inasaidia kuimarisha kinga za mwili, inasaidia prostate kwa ajili ya wanaume kuimarisha mfumo wao wa nani via vya uzazi wanaume. Kwa hiyo inawakinga wanaume na magonjwa yanayotokana na sehemu zao za uzazi. Unaona, inasaidia wanawake mfumo wa uzazi, especially kwa wanawake ambao hawapati watoto au ovulation zao kidogo hazijakaa vizuri. Zinc ni tajiri sana wa progesterone ambayo ni homoni nzuri sana kwenye ovulation na kushika kwa mimba. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatafuta ujauzito, zinc ni rafiki yako. Kula zinc every day. Na zinc inasaidia hormone balance kwa wale watu wenye ma hormone issues, ma fibroid, manini, kula zinc sana au kula nani, usipendelee kula wengi mnapenda kula mavidonge vidonge ma supplement, lakini kama kuna uwezekano wa kupata kitu ambacho ni natural, ni kutokana na chakula, mimi ningeona ule chakula zaidi kuliko kula ma supplement. Unaona? Kwa hiyo leo nilikuwa nataka kushare umuhimu wa zinki. Kama wewe una issues za kiafya, mwili wako haujakaa vizuri, hata kama ni mzima ambaye huna tatizo lolote la kiafya, bado tumia zinki. Nitakwambia zinki ni muhimu sana kwa sababu itakukinga. Kuna vitu vingi, kuna vitamini C, kuna zinki, kuna vitamini D, unaona, kuna magnesium. Zinki pia hii nani pia ina magnesium ambayo ni nzuri sana kwa afya ya moyo, unaona, na mifupa na kila kitu. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka kuongelea umuhimu wa mbegu za maboga ambazo zimesheheni sana sana madini ya zinc ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya afya ya binadamu, na especially kwa ajili ya afya ya seli, na especially kwa ajili ya kinga za mwili, kwa sababu zinki ambayo iko kwenye mbegu za maboga zinaimarisha kinga za mwili. Mimi wakati nakuwa niko kwa bibi yangu huko vijijini, nakumbuka mbegu za maboga zilikuwa ni sehemu ya kiungo. Zamani tulikuwa tutumii sana, mabibi zetu walikuwa watumii sana mafuta kwa kweli, lakini ndio walikuwa wanaishi sana. Ukitaka kujua kwamba wazee wa zamani waliishi mpaka miaka 90, mpaka miaka 100, kwa sababu walikuwa wanatumia vitu asilia, vitu vimoja hapo. Mimi nakumbuka kule kwa bibi yangu walikuwa wanatumia mbegu za maboga in everything, mboga za majani kama ambavyo Wasukuma hutumia karanga, sisi kule huwa wanatumia mbegu za maboga. Kulikuwa kuna design fulani ya maboga ambayo yalikuwa hayaliwi, makubwa sana, lakini yale yalikuwa ni kama chakula cha ng'ombe, lakini mle ndani kulikuwa kuna mambegu ya maboga makubwa makubwa meusi, yalikuwa na mafuta hatari. Yale mambegu yalikuwa makubwa, achana na hivi hivi ni vimbegu vidogo. Kulikuwa yenyewe sisi tulikuwa tunahitaji ya maboga. Ukienda maeneo ya Njombe utayakuta yale. Ndani kulikuwa kuna maboga yale. Sasa siku hizi naona watu hawatumii, naona watu wameacha kulima, lakini kweli yale ndio ambayo yalikuwa yanawakipu wazee wa zamani, walikuwa wanaishi mpaka wazee miaka 80, 90, 100 kwa sababu ya kula vitu vya asili. Lakini utandawazi umeharibu. Saizi watu wanafikiri mafuta ndio yenyewe. Wanatumia zaidi mafuta. Mafuta ni refined product, si salama kwa mwili wa binadamu. Lakini kama watu wataweza kurudia vitu vya asili, na kama unaweza kila siku ukapata kijiko kimoja kikubwa cha unatafuna tu hizi nani mbegu za maboga, unatafuna tu kama vile unavyotafuna karanga, basi zitakuletea faida kubwa sana kwenye mwili. Unaona, mimi mara nyingi huwa namwambia mwanangu ale tu, yani tunakaa hapa tunaweza tukatafuna kidogo kidogo, zinakaa huko, mtu akijisikia anakula. Ni very very useful na ni muhimu sana kwenye mwili wa binadamu.
Inarekebisha mifumo ya uzazi, inarekebisha, inainua kinga za mwili, na wale wanaoshambuliwa na magonjwa ambayo yanashusha kinga za mwili, basi leo umejua siri. Zinki au mbegu za maboga tumia sana, zitakuinulia kinga, utashangaa. Yaani baada ya kuanza kuumwaumwa ma infection, mafangasi, si manini nini, huwezi kupata magonjwa kwa sababu kinga zako za mwili zinakuwa imara kufight any disease ambayo inaingia. Basi ilikuwa ni hiyo tu, na I'm sorry nimeongea, yani I'm not focused, I don't know why, but anyway you got it. Maana ya umuhimu wa mbegu za maboga muhimu sana, wala hazina tatizo. Unaweza ukampa mtoto kwenye uji, wewe mama unaweza ukatafuna, mnaweza mkafanya tu ukatafuna tu just for fun, kama vile snacks zozote unavyotafuna, basi wakati huo zinakuwa zinakuletea faida sana kwenye mwili, na hivyo kukomaza kinga zako au kuinua au kukuimarishia kinga na kukinga mwili na magonjwa mbali mbali. Wagonjwa ambao wako mahospitalini, sio dawa hii, lakini pia itakusaidia sana, especially wagonjwa wa makansa, manini, yote hayo magonjwa, chochote unachopitia, kula sana mbegu hizi, zinaongeza kinga za mwili na hivyo kusababisha mwili wako kuweza kujitibu wenyewe au kuweza kukinga zile zikaimarika na mambo yako yakawa mazuri. Mungu awabariki sana, muwe na wakati mzuri. Bye bye.